Yes, hello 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 everybody. Hii ni AloboVibes, mbele ya kamera imesimama Msakatonge OG. Yeah, nikiwa na my brother ambaye ni Chance Kivuruge from King Villa TV. So leo nitaishi naye japo kwa dakika chache upate kujua yale ambayo ulikuwa huyajui kutoka kwake, ikiwepo pia la King Villa kiujumla. Bro, kama
Kama kawa kabisa.
mishe vipi?
Fresh.
Chance Kivuruge mnyamwezi fulani hivi.
Yap.
Chochote cha kuambia watazamaji wa AloboVibes?
Watazamaji wa AloboVibes waendelee kutizama vipindi vya AloboVibes, waendelee kutufuatilia vile vile kazi zetu, kazi za nyumbani, nini kitu kama hicho hapo.
Mnafiki fulani hivi mimi wananitaga shetani, okay? Kwa sababu waga na mambo ya kiuzushi sana. Je, kuna bimdada fulani ambaye nilimuona sana kwenye TV yenu, right now simsikii, simuoni tena, inakuwaje?
Yupi huyo labda?
Yule anaitwa Sylvie, sijui Sylvie, sijui Sylvia.
Silviana. Ya, yule yupo, sema siku hizi ameondoka kidogo, ameenda chuo, ya, ila yupo.
Silviana yule. Ameenda kusomea masuala ya utangazaji au vipi?
Kuna issue zingine anazifanya tu, sio za utangazaji, ni masuala mengine ambayo zipo nyuma hapa pazia, labda hajaniweka wazi. Yep.
Kuna kipindi fulani hivi nakiona kupitia TV yenu, sijui masuala ya misosi misosi yale yamefikia wapi mda?
Ya masuala ya misosi misosi ni kipindi fulani ambacho kinaitwa Lunch Time, ni kipindi kipya, naweza nikasema ni kipindi kipya, bado hakijakuwa sana, maana ndo kinaelekea elekea kuanza, ila hakijaenda sana viral ya kitu kama
Kijaenda sana kile. Kama sikosei, juzi juzi hapa ulikuwepo mkoani Kigoma boss.
Yep, nilikuwepo na wasanii pale. Kuna baadhi ya wasanii ambao tulisafiri nao. Kuna issue fulani tulikuwa tunaenda kuzifanya za kushoot videos ya na director Spy ya kitu kama hicho.
Ushaenda sana Kigoma?
Sio sana kivile.
Sio sana.
Yep.
Changamoto gani labda ambazo ulikumbana nazo msimu huu?
Kuna baadhi ya changamoto ambazo tumekutana nazo, ila ni za kikazi tu, naweza nikasema hivyo. Kitu kama kutafuta location nini, kusumbuka sumbuka kule, ya kitu kama hicho labda.
Kitu kama hicho.
Ya, mengine wanaweza wakayaongea, mengine wanaweza wakayaongea wasanii wenyewe ambao ndio yep.
Au sio? Wahusika wenyewe waongee. Ila mi siachagi kitu bro. Mi siachagi kitu kipite. Nilisikia kuwa wasanii walipigwa magereza, okay? Ikiwepo pia hata director Spy alishikwa, alipigwa ndani na msanii ambaye anajulikana kwa majina yeye Madini, na kweli ndani yake au ndio vipi?
Taarifa kama na hizo naweza nikasema zinaweza zikawa na ukweli au zisiwe na ukweli, maana mimi mwenyewe sikuwa sehemu ya tukio, unaona? Ya, ni taarifa nilisikia kama wewe tu yani, ila sina uhakika zaidi kuhusiana na hiyo issue labda.
Ila ulisikia walipigwa ndani. Uhakika upo kweli?
Upo kabisa.
Ila mlikuwa wote boss.
Asa kwamba tulikuwa wote tulisafiri, ila gari yao ndo ilikuwa imeanza imetangulia, ya kwetu ikaja nyuma. Ila taarifa kama na hizo nimezipata kama za kwako. Sijui ulitangulia au ulikuja baada ya sisi kufika au labda nikuulize.
Watangazaji bwana, mimi namuuliza anirudishia swali. Okay, tuachane na hilo, sawa? Hivi milioni 1000 na sufuri ngapi? 1000 na sufuri ngapi?
Milioni 1000.
Na sufuri ngapi?
Da. Ni swali la kufikiria.
Okay.
Ya, siwezi nikaliongelea moja kwa moja kutoka hapa, lakini inabidi nifikirie labda.
La.
Maana nikisema niongee direct nitakuwa kama nimekurupuka.
Utakuwa kurupuka.
Inabidi nihesabu.
Tabia gani ambayo hutaki mtoto wako aje kurisi, okay, kutoka kwako, au tuseme sio mtoto wako, watoto wako. Tabia gani ambayo hutaki watoto wako waje kurisi kutoka kwako?
Kutoka kwangu hamna kabisa. Natamani warisi tabia zote ambazo mimi nazimiliki.
Nasikiaga wewe waga ni mbishi mbishi sana. Nataka watoto warisi ubishi kweli?
Sio kwamba mimi ni mbishi, ila mi sio mrahisi sana kukubali kitu ambacho sina uhakika nacho la. Yeah. Kwa hiyo ndo kwa maana nakuwa mbishi. Inabidi niwe na uhakika na kitu ndo nikubali moja kwa moja. Yeah.
Yeah, tunaamini kuwa masuala ya press conference, okay, ni mambo ambayo yanawapushi sana wasanii. Sawa? Zaidi sana pale msanii anapokuwa na event yake au ana jambo ambalo analiandaa, sawa? Kuna ule uhakika wa kuachia EP au tuseme album au tuseme kuna kazi ambayo anataka kuiachia ambayo ni kubwa. Akifanya kitu kama press conference, kuitisha waandishi wa habari, okay, akakiongea kile kitu akakiweka public, ni jambo ambalo linampushi sana na kumfanyia promotion kubwa sana kwa wakati mmoja, kwa sababu okay, itafikia hatua tupo live hapa kupitia AloboVibes, pale zipo kamera zaidi ya 10, alafu zile kamera zote zina post ile taarifa ile, sawa, kwa wakati mmoja, alafu ni msanii mmoja ambaye anaongelea kwenye media zaidi ya 10. Jambo kama hilo kwa haraka haraka, okay, nakuja kugundua kuwa linapushi sana mziki, linakufanya hadi usikike, labda ufahamike sehemu ambazo ulikuwa ufahamiki, kwa sababu kila media ina subscribers wake. Yeah, labda jambo lolote, maana kama sikosei hakuna msanii ambaye ashawahi kufanya press conference hapa Maoni.
Bado sijawahi kumuona labda.
Na ni jambo ambalo linawapushi sana, lolote labda la kuongea ili hata msanii yeyote akipata kuiona hii interview, okay, apate kujifunza jambo lolote lile.
Kitu ambacho naweza nikashauri wasanii wa hapa ni kwamba inabidi wafanye kazi huku wakitizama watu ambao wamewatangulia. Unaona, unapokuwa unafanya kazi na unatizama mtu ambaye amekutangulia, huenda ukajifunza kitu ambacho ulikuwa ukijui. Unaona, kwa inabidi, sio kwamba naweza nikasema inabidi, sio sharti, ila kama unataka kujibrand na kutangaza kazi yako, inabidi wewe unaangalia kwenye kufanya masuala kama press conference, unaangalia kipi utakiongea kwenye interview, kipi utafanya ili kuboresha mziki wako uende mbali zaidi, kujibrand vile vile. Kuna baadhi ya wasanii ambao nimegundua humu account yani ni kama hawana. Unajua unaweza kumkuta msanii ngoma zake zinachezwa mtaani ila YouTube hayupo. Unamkuta FB hayupo. Unamkuta Insta hayupo. Kwa anataka kazi ziende vipi sasa? Unajua inakuwa ni changamoto kubwa ambayo sana wasanii wa hapa wanayo. Kwa hiyo naweza nikawashauri inabidi wajibrand, wajue kujibrand, wapatikane kwenye mitandao ya kijamii vile vile wawe active. Unajua msanii unapokuwa uko active unakuwa upo karibu sana na mashabiki zako. Kwa hiyo huo ndio ushauri ambao naweza nikawapatia wasanii wa hapa. Yeah.
Kuna tofauti gani kati ya barabara na njia?
Barabara ni kubwa ambayo ina uwezo wa kuafford baadhi ya vitu. Naweza nikisema baadhi ya vitu, kuna zile gari nini, pikipiki nini, lakini njia ni kanjia fulani hivi, naweza nikasema njia nika nusu barabara kafupi tu.
Huo ndio tofauti ya barabara na njia.
Ah, sasa nakuelewesha mwanangu.
Sema ni mwanangu sana jamaa, tunaishi vile mpate kujua yale ambayo mlikuwa myajui kutoka kwao, okay? Yeah, labda uanzilishi wa King Villa ulitokea wapi na ilikuwaje mpaka mkaibatiza TV yenu jina la King Villa TV?
Ya, mwanzilishi wa King Villa TV ni jamaa fulani ambaye anaitwa Mizose. Ya, ni jamaa fulani ambaye anaitwa Mizose, ila kwa jina maarufu sana anafahamika kama King Villa mwenyewe. Ndio kwa maana TV inaitwa King Villa. Imeanzishwa na watu watatu. Ya, kuna King Villa mwenyewe, kuna wengine ndugu zake wawili. Ya, ndio wameanzisha King Villa TV kwa machache tu, kwa ufupi zaidi.
Mbele ya bata kuna bata, afu nyuma ya bata kuna bata, jumla hapo bata wangapi?
Watatu.
Bata watatu. Una uhakika?
Nafikiri ni watatu.
Kipara kimoja kinanyolewa ndani ya dakika 5, vipara 10 vinanyolewa ndani ya dakika ngapi?
Kipara kimoja kinanyolewa
Ndani ya dakika 5, vipara 10 vinanyolewa ndani ya dakika ngapi?
vipara 10. Oh, tuone. Kipara kimoja kinanyolewa ndani ya dakika 5.
5.
Vipara 10 ndani ya dakika ngapi?
Vinanyolewa ndani ya dakika ngapi?
5, 5. Yani 5 mara 10 eti.
Umesoma
Nimesoma leo, inabidi nifikirie. Yeah, 5 mara 3 inakuwa ni 15, mara 5 inakuwa ni 25, inakuwa ni 50 nafikiri.
dakika 50. Vipara 10 dakika 50. Una uhakika?
Nafikiri ni 50, maana 5 mara 3 inakuwa 15, 5 mara 5 inakuwa ni 25, nafikiri ni 50.
Au si?
Yep.
Hivi inakuwaje endapo vile vipara 10 vyote vinanyolewa na watu 10?
Vipara 10 vinanyolewa na watu 10.
Na watu
Da mwanangu, sinabidi nifikirie sasa hapo. Na nikisema nianze kufikiria hapa kwa tunachelewesha watu kututizama.
10. Au si?
Hey.
Lolote tusilolijua kutoka kwa Chance Kivuruge.
Chance Kivuruge ni mtu fulani ambaye ni mpole, ya sio mwongeaji sana. Ya, vile vile ni mtu ambaye anapenda kutembea kwenye njia ambayo ipo sahihi. Ya, na anapenda watu, sema anapenda watu ambao wanamjali. Ya, kitu kama hicho.
Okay, hivi neno TV kwa urefu lina maana gani? Urefu wake kwa Kiswahili.
Television kwa Kiswahili. Ta. Kwa Kiswahili.
Acha apite, acha apite, okay? Tunajua kuwa najua neno apartment unalielewa.
Yep, nalielewa.
Apartment sehemu ambao labda wafanyakazi wa serikali wanawekwa, sio wafanyakazi wa serikali tu, hata watu binafsi wanaweza wakakaa sehemu wakapanga pale apartment. Kwa Kiswahili tunahitaji.
Ta. Mara nyingi nimezoea kuisikia kama apartment yenyewe. Ila sijawahi kuitafutia ufafanuzi zaidi ili nijue kwa Kiswahili inaitwaje, ila nazoea sana kuisikia kama apartment, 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 kitu kama hicho hapo. Ila kwa Kiswahili siwezi nikasema moja kwa moja kwamba inaitwa hivi, unaona, kitu kama hicho hapo. Inabidi nifanye kwanza ukaguzi zaidi, nipate taarifa zaidi au data nyingi kuhusiana na hicho kitu, ndio nikiongelee moja kwa moja kutoka hapa.
Tetesi nyingi sana zinasikika kitaa kuwa upo kwenye mahusiano, okay?
Na mtangazaji mwenzako yule Sylvian, na ukweli ndani yake au vipi?
Hamna, haina ukweli.
Haina kweli.
Sio kweli. Sema tu kuna yani mazoea, yani mtu fulani ambaye ni best, sema kukiwa na yeah, kuna ubest wa kike na kuna mwanamke anaweza kawa na ubest na mwanaume.
Inakuwaje ukaribu mwingi sana? Best wa kike. Event za kwenda Kigoma mnalala guest moja.
Hamna, hatujawahi kwenda Kigoma naye.
Unajua kwenda Kigoma.
Hamna.
Kweli kuna urafiki au ndio vile mahusiano? Maana urafiki unakuja kuzaa mahusiano ya kimapenzi. Ila itakuja itokee hivyo, isi muda bado mzee wangu.
Hatujawahi kufikiria kuhusu hicho kitu, ila ni best.
Ila kipo kinakuja.
Hamna, sio kwamba kinakuja. Ukisema kitu kinakuja ina maana kwamba kinapangwa. Sasa na sisi hatujawahi kupanga kitu kama hicho. Yule ni best, my sister, mtu fulani ambaye anamheshimu na aniheshimu, kitu kama hicho hapo kwa ni blood.
Ni blood.
Yeah.
Okay, tufunge zetu kurasa bro, sawa? Nisikucheleweshe sana maana nimekuingilia kwenye kipindi chako hapa. Sawa? Ili kati ya mwezi Jani na Julai hapo kati kuna miezi mingapi?
Mwezi wa June hamna, hakuna mwezi wote pale.
Jani na Julai. Nani Juillet, hakuna mwezi wowote hapo kati?
Hamna, hakuna.
Una uhakika?
Hakuna.
Ya, asante sana ndugu mtazamaji wa AloboVibes. Mbele ya kamera imesimama Msakatonge OG nikiwa na my blood ambaye ni big brother Chance Kivuruge from King Villa TV. Yeah, pia nilitaka kuwafahamisha, okay, wale ambao walikuwa na wana TCIC tetesi nyingi kitaa, mpaka kuna watu walicomment, sawa, kuwa labda TV ya King Villa ina beef na AloboVibes. Hapo hamna ukweli wowote. Kama mnavyopata kutuona hapa ndivyo tulivyo hata kitaa. Okay? Update anaweza akaifanya huyu, huenda nikaiposti mimi, ninaweza nikaposti nikafanya mimi akaposti yeye. Lakini tunachokifanya pale tunabadilisha ni logo zile ambazo tunaziona kwenye TV pale zinakuwa zinapita na change kitu kama hicho. Maana anaweza akaingia na mic yangu afu nikaingia na mic yake, kitu kama hicho kipo. Yo, nikusii tu mwanetu ambaye sio mwanetu tu, yupo baba, mama, dada, kaka wote. Niwakumbushe tu ikiwa mlikuwa hamja subscribe, like, comment na kushare, basi hakikisheni mmefanya hivyo ili kusupport kazi za mahomu. Yeah. Hii ni AloboVibes. Nilikuwa na brother ambaye ni Chance Kivuruge.
Kivuruge.